Wakati mashindano ya mkuu wa majeshi Jenerali John Jacob Mkunda yakitarajia kuanza Agosti 19 mwaka huu, vikundi mbalimbali vya utamaduni na muziki wa dansi vimeanza kujifua vikali, huku kila mmoja akijigamba kuondoka na ushindi katika mashindano hayo. Mwanahabari wetu Hamadi Nanonde anayo taarifa zaidi.
Katika kambi ya Mwenge kumeshuhudiwa kikundi cha utamaduni cha ngoma Mwenge Cultural Troupe kikijifua vikali, huku nyimbo na tambo mbalimbali zikisikika, hali inayoashiria maandalizi mazuri kuelekea katika mashindano hayo.
Tuko pamoja, tunashirikiana kwa hali na mali. Yaani nawaambia hivi, washindani wajiandae vya kutosha. Na hata wakijiandaa, yani hata wajiandae vipi, kwa sababu sisi toka asubuhi saa 12 yani mazoezi ya kutosha, na nina imani kabisa ushindi wa kutosha. Hatuna changamoto yoyote, kuanzia vifaa, kuanzia afya zetu kama unavyotuona, yani ni show show, ni kazi kazi. Kwa sababu sisi hatukuja kushindana, sisi tumekuja kuchukua ushindi, kwa sababu hakuna kikundi hata kimoja ambacho kitakachoweza kutushinda sisi. Waambie baba, waambie. Yes, kwa tuko pamoja, tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja. Nina imani kwa umoja wetu kama jeshi lilivyo, tuna uwezo kupambana vizuri, tumejiandaa kisaikolojia, kiakili na kila kitu kiko vizuri.
Kinachotufanya tuone kwamba kipi kitatupa ushindi ni kulingana na mazoezi yetu tunayoyafanya. Yaani sisi tumeimarika sana kwenye kufanya mazoezi na imani tunaweza.
Utofauti wenu na hao wengine ni upi?
Sisi mazoezi tunafanya siku nzima. Na tunaanza asubuhi, tuna join, baadaye tunaendelea kufanya mazoezi. Tuna imani tutashinda. Kwa vikundi ninavyoviona ambavyo kupa challenge sisi hakuna. Yaani sisi tumejiwekea kushinda. Ushindi ni heshima. Sauti ya umoja, ushindi
ni heshima. Wajipange, yani nasema wajipange. Tumejizatiti balaa. Hakuna kitakachoweza sisi hapa.
Nako kwenye muziki wa jazi, kikundi cha Mwenge Jazz wana Paselepa wakaendelea na mazoezi makali huku wakishusha vibao vikali vilivyowahi kutamba miaka ya nyuma.
Usife moyo na mimi niko, kupata kuna Mungu aliye juu kwenye chini.
Kuelekea katika mashindano yetu haya ya utamaduni ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, sisi kama Mwenge Jazz tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kwa sababu ndio bendi mama, ndio bendi kubwa. Kwa hiyo tunachosema kwamba hao wengine ambao wanataka kuja kufata nyayo zetu basi wajipange vizuri. Tena wajipange vizuri kwa sababu tunakwenda kutoa disiplini yenye maana. Tunataka kuwaeleza kabisa siku zote wafahamu kwamba ujana wa fisi sio uzee wa simba. Yani waelewe hivyo. Mkubwa ni mkubwa. Ni bendi kongwe, tuna mambo mazuri, tuna vijana ambao wana energy nzuri katika kazi, wana mawazo mazuri katika kazi na tumeandaa vitu vizuri kupitia shughuli hiyo. Kwa hiyo tunawaambia kabisa hatuji huko kama kimasiara masiara, tunakuja huko kwa shughuli pevu.
Na tunakuja huko kivingine kabisa tofauti na watu walivyotuzoea.
Na hii bendi yetu ni bendi kubwa katika bendi za jeshi. Ni bendi mama, ndio imezaa hizi bendi zingine. Kwa hiyo sisi tunataka kidogo tukatoe discipline kwa vijana ambao bendi hizi zingine huku nani nani nani, tukawafundishe muziki wa dansi. Hiki ni chuo.
Make
Nyamaza kulia mama, oh mama, dunia duara mama, oh mama, yanayopangwa na Mungu binadamu hawezi kuyapangua.
Mashindano hayo ambayo yanalenga kuhuisha utamaduni na muziki wa dansi ambao umeanza kutoweka kwa miaka mingi ya hivi karibuni yatahusisha vikundi 10 vya muziki wa dansi na 9 vikundi vya ngoma za asili.